Morning, morning, mambos, kwema kabisa. Mi niko zangu kwenye mazoezi kwa ajili ya mtindo bora wa afya, kutunza afya ili afya iweze kunitunza. Hakuna maana yoyote unakaa unakula vibaya, unakunywa vibaya, then unaanza kupata yale magonjwa yanayosababishwa na mtindo wako wa maisha, unavyokula, vitu unavyokunywa, alafu unakaa sana hufanyi mazoezi, then unaanza magonjwa yanaanza, yani maisha yanakosa maana. Kwa hiyo hiyo ndio motivation yangu ya kufanya mazoezi na sio yale mambo yetu mengine ya kufanya si kitu gani kiote, si kipi kipungue. No, mi niko okay, I'm good, I'm beautiful kama unavyoniona. Niko hapa kwa ajili ya kuwaempower wanawake, na content zangu zote nilisema zinafanya hiyo kazi moja, kuhakikisha tu mwanamke ambaye ananifuatilia anajithamini na anakuwa, yaani anakuwa sio kiumri tu, anakuwa pia kimaarifa na kimaendeleo. Kama ambavyo mimi leo naweza kusema nilikuwa dada wa kazi za nyumbani, but now ni mkurugenzi wa taasisi ya haki za wanawake. Tunafanya WanawakeLive, tunafanya Wadada Center. Aha. Yaani unaangalia kuna tofauti. So unakuwa kwa sababu unaamua kabisa. Mimi niliamua, nilikusudia nataka kuwa mwanamke ambaye ana maendeleo. Sitaki kuishia tu pale pale na kuanza kutafuta excuse kwa nini niko hapa nilipo. Na excuse zetu zinakuwa mimi sijasoma, wazazi wangu hawajanisomesha. So wazazi hawajakusomesha, kwa hiyo ndio unabaki hapo unalialia tu nalalamika. Ukitafuta sababu za kwa nini hufanikiwi au kwa nini hujafanikiwa na kwa nini hautafanikiwa, hutazikosa hizo sababu. Yani zipo nyingi mno. Kwa hiyo mimi niliamua intentional, niliamua kwamba pamoja na kwamba sikupata background nzuri ya elimu, lakini hainizuii mimi kufika kwenye ndoto ninazoziona. Mimi najiona superwoman, najiona mwanamke ambaye yani nitafika kule juu. Ndivyo ambavyo nilikuwa najiona. So nafanya nini? Nafanya kilichopo, alimradi ni halali, nitakifanya, kitanisogeza. Yani nataka kufika kule. Nafikaje? Mungu anajua, lakini mimi nitachukua hizo hatua ambazo zitakuwa zinakuja, hizo fursa ambazo nitakuwa naziona, nitakuwa nazitumia. Lakini pia hiyo kupitia hiyo process kuna vitu vingi ambavyo utakuwa unajifunza. Kwa hiyo kuna masomo unaweza ukajifunza shule kwa mfumo wa kawaida, lakini kuna masomo ambayo utajifunza through experience, kupitia zile hatua za maisha ambazo unapita. So imagine kama sasa hivi mimi mwenyewe nikiangalia kwamba biashara zangu nazofanya nimezijenga kutokana na experience ambayo nimepita kwenye maisha. Can you imagine kwamba mimi kupita kwenye kazi za ndani, kumbe nilikuwa najiandaa, right? Najiandaa kuweza kuifahamu sekta ile na kuanza kujenga namna, yani kuanza kujenga biashara ambayo itahusiana na hiyo sekta, kwa sababu saa hizi project ya Wadada Center ni project kubwa sana Tanzania, ndio project inayoajiri wadada kwa level ya juu kabisa, wanalipwa vizuri na wanakuwa treated vizuri, right? Lakini why? Kwa sababu nilianzia pale na nikapata ile experience na Mungu alinipitisha pia na kwa ajili ya kuja kusaidia kundi la wanawake wengi ambao wanahitaji mwanzo. Tulikubaliana mwanzo ni mbegu, mbegu ndogo kabisa ya haradali. Kwa hiyo kuna wengine wanaanzia kwenye maeneo tofauti tofauti, lakini hii bado ni njia ambayo ni ya uhakika sana, ni njia ambayo ni rahisi sana, kwa sababu unaambiaga wadada, yani unakaa sehemu ambayo huwazi kodi, huwazi bili mbalimbali, umeme, kodi, sijui takataka, sijui wote mnaelewa, nauli. Mwingine ana kikazi tu cha laki, laki na nusu, hapo hapo kodi, nauli, umeme na takataka zingine, chakula. Yani mwisho wa siku unakuta unalazimika kuanza kufanya mambo mengine ambayo sio sawa, sio sahihi, kwa ajili ya kuweza kujazia au kumanage yale maisha, kuafford yale maisha. So mimi nawaambiaga wanawake kwamba yani hii ni sehemu rahisi kabisa kabisa ya kuanzia maisha. Why? Kwa sababu mimi nimepitia hapo, nimeona Namna gani yani unaishi ukiwa na peace of mind. Of course ukipata sehemu ambayo hakuna yale mambo mambo, na ndio maana mimi kazi yangu pia ni kuhakikisha nafanya awareness ya mabosi kujua kwamba hawa watu ni binadamu, wanastahili kuheshimiwa utu wao ya. Kwa nawaambia ukipata bosi mzuri mwelewa, ni sehemu salama nzuri ya kuanzia maisha. Why? Kwa sababu ya experience nilionayo, lakini pia through hiyo experience again, kitu kikubwa ambacho namshukuru Mungu ni kwamba wakati ule nilikuwa nafanya, of course haikuwa dream yangu, ilikuwa ni kitu ambacho ninaanzia maisha, kwa sababu sikutaka kubaki tu kwetu Moshi. Lakini sasa hivi ndo najua, oh, kumbe nilipita pale ili niweze kubuild my business through hii njia. Now to me it's a business. Nasaidia wasichana wengi sana. That is kwangu mimi inanipa ile fulfillment kwamba nawaona wasichana wakitimiza ndoto zao kama mimi nilivyotimiza ndoto zangu. But number two, inanipa kipato, napata hela, naishi vizuri na you know. Kwa hiyo nachotaka kusema ni kwamba sisi wanawake tunatakiwa tujue kwamba as much as tuna ndoto zetu kubwa sana, lakini mwanzo wake uko tofauti na ile ndoto ulionayo. Yaani utaona kabisa kwamba mbona hivi vitu ni vitu viwili tofauti, havifanani, lakini kumbe ndio path yako, ndio njia ambayo Mungu anakupitisha kwa usahihi, kwa sababu kumbuka, Mungu anasema alitujua kabla hatujawa kwenye matumbo ya mama zetu. Can you imagine that? Sasa mtu ambaye yani ni sawasawa na director anayetengeneza movie. Nafikiri hapa watu wa filamu mtaelewa. Mtu aliyotengeneza script ikaandaliwa movie, movie imeisha, wewe hiyo movie wakati inaandaliwa hukuwepo, lakini mwandishi wa ile movie na director wa ile movie anaijua. Sasa Mungu wetu ni director wa maisha yetu hapa duniani, yeye anatujua kutokea mwisho, si ndio, kuja mwanzo. Kwa hiyo sasa hivi tumeanza, lakini Mungu alishamaliza. So chochote kile ambacho unakipitia, maana yake umepangwa kupitia, kikupe experience, kikufundishe, lakini pia hatima yako inajengwa na hizo hardship unazo. Inawezekana tunapitiaga maisha fulani fulani, unafikiri magumu, unalalamika, lakini tungekuwa tunajua kwamba haya magumu tunayopitia ni kama dhahabu inavyopita kwenye moto ili ing'ae. Yaani tunashepiwa na maisha na zile moment ambazo sisi tunafikiri ni ngumu. Ya? Kwa hiyo tungekuwa tunazichukua very positive. Labda sasa niseme tu hivyo kwamba kwa kutumia mfano wangu mimi na experience zangu mimi, sasa hivi biashara yangu imekuwa ni yale changamoto nilizozipitia na namna ambavyo nimeanza ujasiriamali na kazi ambayo watu wanafikiri wanaidharau pengine, but now to me it's my business. It is a big, big business kwangu mimi, tena big business Tanzania nzima. Yani ni biashara ambayo nimekuja kuinnovate. Unajua innovation, eh? Yani innovation ya kufa mtu ya imagine wadada wa kazi wanalipwa mahela mengi ambayo hayajawahi kutokea Tanzania, na hapo ndio tunaanza. So usidharau unakopita, usidharau magumu unayopitia. That is your business. Unatakiwa kujenga biashara yako hapo. Good morning jamani. Good morning, good morning. Love you so much. Haya, kazi iendelee, tuendelee kwenye video zingine tutakazo share ya, kwa sababu kama unavyofahamu na video tofauti tofauti, lakini zote ni za kumuempower mwanamke aweze kujithamini, aweze kujijenga, aweze kufika kwenye ndoto zake. Chao.